Siku ya tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2020, Neema Kilamiti, mama wa miaka 60, alibahatika kupata unabii kutoka kwa Nabii James Nyakia. Mama huyu ana watoto wanne, wawili wa kike na wawili wa kiume. Yeremia kijana wake alikataa shule akiwa kidato cha tatu na sasa ameshakuwa teja kabisa na hawezi kufanya jambo lolote la maendeleo. Lakini Nabii James Nyakia alibainisha kuwa tatizo la mtoto huyo liko kwa mama yake. Asema kuwa siku ya tatu kabla ya kujifungua mtoto wake wa kwanza, mama huyu aliwekewa hirizi mbili chini ya titi lake la kushoto na ina uwezo wa kupumua. Lakini pia chini ya titi lake la kulia amechanjwa chale 8 ili kila mtoto atakayenyonya asiweze kufanikiwa kabisa. Fuatilia kisa hiki ili uweze kujua zaidi.
Halo, habari yako?
Nzuri, kwema.
Kwema tu, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Naongea na nani?
Naongea na Neema Kilamiti kutoka Mwanza.
Oh, Neema nani?
Kilamiti.
Kilamiti.
Mimi shida yangu bwana,
Sasa huko Mwanza sehemu gani?
Nyakato,
Kwa Mwanza Nyakato. Una umri gani?
nina miaka 60.
Una miaka 60. Okay. Karibu, umesema unataka kueleza tatizo lako sasa mama yangu.
Tatizo langu bwana, na kijana wangu alikuwa anasoma sekondari, anaitwa Yeremia Ernest.
Ehe.
Huyu mtoto alienda akapewa chakula kwa mtu akala.
Mhm.
Wakati huo akiwa kidato cha tatu, alipopewa kile chakula alikuja akanambia siku zingine kabisa kwamba kuna mtu ameniita ndani kwake amenipa chakula.
Mhm. Mhm.
Sasa alikataa shule, unajua alikataa shule mpaka hivi wa leo akaingia kwenye madawa ya kulevya.
Mhm.
Alipoingia kwenye madawa ya kulevya, hivi ninavyozungumza alishahama na nyumbani, anakaa stendi, analala huko huko na anaendelea kuvuta.
Mhm.
Shida yangu kubwa baba, mimi nimeshalia mbele za Mungu, nimeshirikisha watumishi mbalimbali, na mimi shida yangu huyu mtoto wangu abadilike.
Mhm.
Na mimi kama hivi unavyoona umri unazama, na mtoto mwenyewe ndio hivyo kama unavyoona.
Una watoto wangapi mama?
Mimi na watoto wanne.
Mhm. Okay.
Wanaume wawili na wanawake wawili.
Okay. Pole sana kwa tatizo hili ambalo limeweza kukukumba kwa kijana yako Yeremia.
Alafu lingine,
Mhm.
mimi ni watoto wangu katika uzao wangu, yani hawana mafanikio ya maisha.
Mhm.
Kuna huyo mwingine anaitwa Stefano, akipata gari, yani ni kupata mikosi, ni dereva wa gari, mikosi mara dakika 2, mara umwezi gari amenyang'anywa. Yani hapati kazi ya moja kwa moja, yani kama kuna roho fulani ya mikosi fulani.
Mhm. Mhm. Sawa. Mama, hapo ulipo uko na nani sasa hivi?
Hapa niliko niko na binti yangu.
Okay, ni binti wako kabisa wa kuzaa. Sasa mama, tatizo lako halipo kwa watoto, tatizo lipo kwako wewe.
Ehe.
Tatizo lipo kwako wewe. Sasa naomba niongee na huyo binti wako ili aweze kukuonyesha kitu kilichofanyika kwako ambacho ndo kinaharibu watoto.
Haya, haya, huyu hapa.
Asante.
Hello?
Halo, habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba, naongea na nani?
Naongea na Dorcas Kilamiti.
Okay, unatutazama live? Okay, asante. Mungu awabariki sana huko Mwanza. Sasa kamwangalie mama yako kwenye matiti yake yote mawili, anza na titi lake la kushoto. Ukiangalia kwenye titi la mama la kushoto hapa hivi, kwa hapa chini, kwa hapa chini, kwa hapa chini kwa mama hapa chini, shikilia, shikilia, utakuta kuna vitu viwili kama mabuje viko ndani. Vishike, kimoja ni kikubwa, kingine ni kidogo. Atashika kile kikubwa, utakisikia kinapumua. Hizo zote ni hirizi ambazo ziko ndani ya mwili. Shika kwanza, vishike kwanza, uniambie kama umeviona. Ya, umeshaviona?
Ndio.
Sasa anza kushika kile kikubwa, anza kushika ule uvimbe mkubwa, ushike bila kuuachia kama dakika moja hivi, kama sekunde 20, utakisikia kinapumua.
Utakisikia kinapumua.
Eh.
Kishikilie vizuri. Unipe majibu hicho.
Naviona na nimekishikilia.
Unaviona na umevishikilia.
Eh.
Unavisikia vinafanyaje? Kile kikubwa Roho wa Mungu ananionyesha kinapumua.
Ndio.
Sasa hicho mama yako aliwekewa siku 3 kabla ya kuzaa mtoto wa kwanza. Kwa hiyo watoto wake wote wanaotoka ndani ya tumbo lake wanaharibiwa na hizo hirizi mbili ambazo zimewekwa ndani ya mwili wake. Zimewazuia watoto kwenda shule, zinawazuia watoto kuolewa,
Kabisa.
zinawazuia wanaanzisha biashara zinaishia njiani.
Ni kweli.
Ya, tatizo lipo hapo.
Sasa tafanyaje?
Sasa mpatie mama simu tuongee naye.
Halo.
Halo mama.
Eh.
Mama, hicho kitu ambavyo hivyo vitu nadhani vimeshikwa, umesikia vitu ambavyo vimeshikwa chini ya titi lako la kushoto?
Eh.
Umevisikia we mwenyewe na umesema huko Mwanza.
Eh. Eh.
Sasa mama, hivyo vitu vyote viwili uliwekewa siku 3 kabla ya kujifungua mtoto wako wa kwanza.
Eh. Eh.
Sasa mtoto wako wa kwanza ulijifungua mwaka gani?
Mwaka 80 kwenye 70, tuseme 82 nilimzaa. 80.
1980.
Eh.
Kwa hiyo hivyo vitu uliwekewa mwaka 1980. Kwa hiyo angalia tarehe ambayo ulimzaa mtoto wako wa kwanza, siku 3 kabla ya ile tarehe ndo ulipandikiziwa hivyo vitu. Sasa naomba niongee na mtoto wako tena.
Halo.
Halo dada.
Eh.
Sasa muangalie mama upande tena wa titi la kulia.
Eh.
Ukimwangalia upande wa titi la kulia wa mama, niangalie mimi kwenye TV yako.
Eh.
Shika titi la mama ulifunue hivi.
Eh.
Utakuta chini hapa amechanjwa, zipo chale 8 kuzunguka titi. Maana ya hizo chale ni kwamba kila atakayenyonya hilo titi hataweza kupata mafanikio, hataweza kuolewa, hata akiolewa hataweza kuishi katika ndoa.
Mm.
Ya, sasa ziangalie chini ya titi la kulia.
Eh. Naziona.
Umeziona eh? Oh, haleluya. Namshukuru Mungu aliye hai. Sasa naomba mwambie mama apige magoti.
Eh. Tayari ameshapiga.
Tayari amepiga magoti. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naita malaika wapiganaji na walio na ushindi mkuu, malaika wa vita, malaika Mikaeli, ninakuita saa hii nikiwa mahali hapa katika jiji hili la Dar es Salaam. Natuma Roho wa Mungu aliye hai asafiri saa hii kutoka mahali hapa aelekee mpaka katika jiji la Mwanza, eneo la Nyakato, mahala alipo huyu mwanamke ambaye amewekewa ilizi katika titi lake la kushoto kuanzia mwaka 1980, inayozuia watoto wake kufanikiwa, inayozuia watoto wake kusoma, na chale zote sita ambazo zimewekwa katika titi lake la kulia. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kuanzia hivi sasa ninavunja agano hilo la kuzimu, ninatengua mamlaka yote ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaharibu kila kusudio la shetani, kila agano lililononewa na kila kusudi lililowekwa. Kuanzia hivi leo na watuma malaika wa vita kwa damu ya Yesu Kristo inayonena mema, inayonena uzima. Kuanzia hivi sasa uzao wa huyu mwanamke umefunguliwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mama na wote mlio mahali hapo, semeni amen.
Eh.
Familia yako mama imefunguliwa, na huyo kijana yako anarudi nyumbani wiki ijayo Jumatano.
Amina. Amina. Mungu akubariki.
Mungu awabariki sana na watakia siku njema.
Amina.
Tutaendelea kuwasiliana baada ya kuwa nimetoka, ili tuendelee kufanya maombi zaidi.
Sawa.
Asanteni na watakia siku njema na wasalimieni Mwanza.
Amina.
Amina.